Kwa shangwe na nderemo. Ukiangalia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi za serikali za mitaa. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwamba wilaya ya Kyela ambayo ina vijiji 93 na vitongoji vyake 407, kwa ufanyaji kazi huo na mapesa yaliyomiminika, basi mimi niwaambie tu kwamba CCM itaenda kushinda kwa kishindo katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Lakini labda tu niwapitishe kwa sababu kitabu kile ni kikubwa, niwapitishe kwa haraka haraka. Tumepita kwenye miradi, tumekagua mradi wa tarehe 18, tumekagua ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kyela ambapo ujenzi huu umesimama kwa sababu fedha za ujenzi huo zimekwisha. Lakini pia tukaenda kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kyela ya wodi ya mama na mtoto, hospitali ya wilaya yetu ya Kyela ambayo jengo lile litabadilisha sana sura ya hospitali. Kazi tumekuta kazi nzuri sana, lakini kazi imesimama kwa sababu pesa wameishiwa katika jengo lile. Lakini pia tumekagua ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami hapa mjini, fedha inayotokana na mfuko wa jimbo. Tumepata mkandarasi anayejenga barabara hiyo, ni mdau wa maendeleo, kampuni ambayo inajitoa sana. Kazi imeanza, lakini ujenzi unaendelea vizuri na mkandarasi hajalipwa hata senti 5 kutokana na flow ya fedha. Nafikiri watamlipa kwa sababu bado yuko site anaendelea na kazi. Lakini pia tumekagua ujenzi wa zahanati ya Kapamisya, kazi imekamilika. Tumetoa wiki 2, kamati ya siasa wilaya ya Kyela imetoa wiki 2 zahanati hiyo iwe tayari imeshaanza kufanya kazi. Iko katika kata ya Mwaya, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amelichukua hilo kwamba baada ya wiki 2 zahanati hiyo itaanza kutoa huduma pale. Lakini tumekwenda kwenye shule ya mfano, kwenye shule ya sekondari mpya ya wasichana Mbeya Girls Secondary School katika kata ya Busale. Katika eneo hilo sote kwa pamoja tumempongeza na tunamshukuru sana kwa mara nyingine Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi shule ile ni nzuri, utafikiri kwa wale waliotembelea UDOM chuo cha Dodoma pale, utafikiri ni shule, utafikiri ni chuo cha Dodoma. Kwa hiyo tunampongeza. Unaweza kaletewa fedha lakini usimamizi sio mzuri. Katika eneo lile pia tumempongeza sana mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera pamoja na timu yake yote ya mkoa. Lakini tumempongeza sana mkuu wa wilaya ya Kyela kwa kipande hiki ambacho tumependelewa sisi kuweka shule ile katika wilaya yetu ambayo sasa imegharimu zaidi ya bilioni 4, ambapo serikali kwa awamu ya kwanza ilituletea bilioni 3. Kwa hiyo shule ni nzuri sana sana sana. Chukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya ya Kyela, na mmeona leo kamati ya siasa imeazimia kwamba tunaunga mkono, ni azimio ya kwamba sasa Samia lazima aongezewe miaka 5 mingine. Ni si tu kwa kusema hivi, lakini kwa sababu anafanya kazi kwa vitendo, na Kyela tumefurahi sana kwa kipande cha Mbeya. Baadaye tukaenda kukagua mradi wa umeme katika kijiji cha Bujonde, kitongoji cha Itope, kata ya Bujonde, kijiji cha Itope, kitongoji cha Itope, wilaya ya Kyela. Tumefanikiwa sana katika kusukuma maendeleo kwa cheni ya kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa, CCM wilaya ya Kyela. Mimi naitwa Emmanuel Mwamlinge, katibu wa siasa na uenezi wa CCM wa wilaya hii ya Kyela. Najua pamoja na jambo mambo mengine ambayo labda kama mna maswali mna nini, kwa kifupi tu ni kwamba tumetoka kupokea utekelezaji wa ilani kutoka kwenye serikali ya kipande hiki cha Kyela. Naomba nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais mwanamama, rais ambaye sisi tuliobahatika kufanya naye kazi Kwa awamu yake ya kipindi cha miaka 3 tunaweza kusema ni rais wa Afrika, lakini pia rais wa mfano. Tunamshukuru pia Wanakyela kupitia mkoa wetu wa Mbeya tumepata pesa nyingi sana sana za maendeleo. Na pia uwasilishaji huo ni wa kila baada ya miezi 6, lakini kutokana na majukumu ambayo serikali inayo pamoja na chama, leo ndo tulikuwa tunahitimisha ilani hiyo ambayo ilikuwa ikikamilike mwezi wa 6 wa 7. Kwa hiyo tunawashukuru pia wasaidizi wake kiwemo mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, lakini na kwa kipande cha Kyela mkuu wetu wa wilaya ya Kyela Mheshimiwa Josephine Kenja Manase, wanafanya kazi kubwa sana pamoja.